Ea, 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 Watunguyas, radarada. Uko fiti? Shukuru God manze. Leo tumekam hapa hivi The Buzz Podcast na tumewaletea guest. Mimi naitwa Prof na pia wanaitwa
Prof mwenyewe pia.
Bana. Kwa hivi tuko si ni maprofesa.
Ni Prof Squared. Leo ni Prof Squared. Ni aje?
Prof squared bana.
Prof Squared, Prof Squared show ndio hiyo.
Tumekam kuwaletea mavitu ngoringori. Kaini tu rada hapo hivyo, endeleeni kusubscribe, kufollow nini nini. The Buzz Podcast is here for you.
Mazee. Aha. Na pia mi niko excited mazee kuwa kwa show, ma first time zangu.
Bana. Welcome. Bana.
Lakini hii show mazee, nataka hii show ikuwe ndio ile show ya kila mtu mazee, lakini msikilie hata ni Chuka tu. Show ni show. Lakini nataka Chuka Buzz ikuwe ndio ile show inaweza. Ukuwa na issue, ukuwa na kakitu kanaweza shikisha fire, uko very welcomed.
Mm.
Hivyo ndio nilikuja kujua pia nikajifikisha.
Bana.
So kujituma ndio inaweza tu, ndio tujenge hata hii show. Ma sometime pia tukwange tunapiga hizo ma rewind.
Bana, tunakumbuka tulipiga hii episode sijui 20 nini.
Tunaona mazee. Ka episode kengine kwa njia mahali kwa ka street kwa mavibanda mazee. Naona na bado tunasonga mazee.
Tuna push.
Kupush ahead mazee ndio life mazee.
Ndio the thing.
That's the thing.
Kumbukeni kusubscribe hapo hivyo, kufollow, na kama uko hapo hivyo umeketi una watch, kumbuka tuko na mabuyu, kashata.
Kufollow.
Ukidai kuletea utaletewa na Cool Rides. Kama unadai kufuliwa nguo kuna Cool Laundry. Kaa tu rada.
Na saizi bado tuko na pia manguo.
Bana, ukipitia pale base ya Prof hapo hivyo kuna makladi, matops za madem nini nini, kuna manguo za crochet. We pitia, jibambe hapo nje ya factory utapata tu vitu kibao. We pitia on stickers.
Hiyo ni Pavilion Gate F, Gate F, F, F number 4.
F4.
Yeah.
Like directly opposite F4, watu wa Chuka, hapo ndio base iko.
Pavilion Chuka University.
Bana.
Karibu.
Manze life.
Life.
Life inakuanga broad sana.
Mazee tumekuja kuongelelea life ati leo mazee.
Tumekuwa tukipanga hii show for the longest.
Mazee for the longest mazee.
Tumekuwa tukisema tunafaa, tunafaa, tunafaa.
Lakini life nayo ni nani? Ni mbigi kutuliko. Ni mbigi kutuliko mazee.
Manze.
Life naye hutupanga kila siku.
Inakuwa pia hapo hatuna control.
Hatuna control.
Tunakubali tu time yenye vitu zita align
Tuna control tu. Vitu zikianalign, it's on you.
tutakuwa nayo.
Star yako inaonekana.
Bana.
Kama imefichwa huko nyuma ya mwezi, wale walikuwa wanaangalia eclipse hizi majuzi, mlikuwa mnaangalia hii scenario ilikuwanga sijui the beginning of the year, wakati ma planetary alignment zinafuatana sijui nini.
Hii red moon.
Zile maplanet hatukuwa tunaziona, tulipata chance ya kuziona hii raundi. Kwani hizo wakati zingine hazikuangi, ziukua lakini ziko kwa ma shadow world. Lakini saa hizi zilikuwa kwa ma the physical world.
Ziko.
So ni hiyo tu, star yako ikianalign, kila mtu anakucheki.
Bana.
Na hii ndio hii show sasa ya kuanalign hizo ma stars.
When the stars aligning.
This is where the stars analign.
Align.
Yeah. Mazee.
Exactly.
Yeah. Na sio decision yako tu, nakwambia we jitume, life ikupange.
Juu nayo wase wanakuanga na mpango, lakini sasa kuna ile mpango.
Na mpango na. Kuna ile mpango.
Uko na plan zako, unaamka unasema mimi nadai nifanye hivi na hivi na hivi, unapata siku imefika saa 4 mpango yako imeharibika. Kuna yenye unafuata.
Sasa unajua na hiyo pia ni necessary. Juu kama utajipanga uamue sana kukadoze, ungoje mpango hiyo imejipanga ikupate, haitakupata juu hautainotice. Utainotice juu ulikuwa una mpango fulani ambao imepanguliwa ndio ikajipanga.
Itakuwa ngumu.
Sasa hapo ndio unaweza notice mipango zinaendeleaje. Lakini kama umekadoze mazee, hakuna, hautajua ukipangwa.
Hawezi jua kunaenda aje.
Lakini jitume, lakini usi expect hizo plan uko nazo zi wakati vile ulikuwa zimaterialize.
Zimaterialize.
Hiyo ndio hiyo plan yako ndio itapangiliwa, iwekwe madoido, iwekwe ka spice kidogo.
Choche choche.
Kama ilikuwa mboga mboga hivi ongezewe mawaru sijui nini. Hiyo design sasa na kanyama pale ndio isikuwe tu mboga, alafu life ijipange kienyewe. Na hiyo position ya kuongeza nyama si yako. We tulia na kitu uko nao, jitume, jitume tu vile iko.
Wewe fanya tu mambo yako, like jua what you want, lakini usikuwe limited on how you'll get it.
Lakini kubali itabadilika. Yeah, how will you get it?
However it will be served to you, just be open.
Receive, receive.
Yeah, receive it in open arms. We sema Nadai ndege.
Yeah.
Venye itakufikia labda ni lottery, labda ni bahati bahati itakuja ipakiwe kwa airport fulani huko unaenda huko hivyo ikuwe yako, uambiwe wewe ndio mwenye ndege. Don't limit how the blessings ama whoever, whatever will come to you.
Ama beshte yako alikupeleka airport bado ukaguza ndege. Ah, bado ulikuwa na ndege bado.
Wa mwisho kutoka hapo hivyo. We jua tu kuna huwa na mpango. Wewe unaweza kuwa na mpango yako, but kuna huwa na mpango.
Life ina unveil itself.
Mm.
Ninasemanga ukitaka kuwa na the most entertaining part of life ni kujifanya kitunguu.
Mhm.
Unaona onion, the bulb onion, not the other spring onions, eh?
Mm. Mm.
Kwa wale wako kwa cutlery, mafans wale wako kwa cutlery, mambo za kupika pika hivi, hao ndio wataelewa hiyo tunaongelelea.
Mm.
Watu wanafikirianga kitunguu ni kitunguu tu, lakini kuna tofauti mazee. Nasikianga hata kuna salad, kuna salad onion ingine ya white white hivi inanga mautamu, lakini
Mm. Ala. Eh. Hata ililishi mtu.
hiyo hawezi kaanga nayo, unaikula tu hivyo kama herbs.
Aha.
Mazee.
Aha. Sasa.
Sasa life ni kaa hivyo.
Mm.
Onion hiyo bulb onion iko na ma layers zimejishika mpaka pale katikati, mpaka ungeambiwa toa hii kitu malayer malayer malayer, mazee ungechoka.
True.
Kuna mahali unaweza fika useme hii mazee imekuwa too much, lakini hiyo ndio life.
Mm. Yeah.
Every page inajiunveil kienyewe, sio position yako kukaa unapeel onion, inajipeel daily daily.
Mm.
So chapter ambayo iko hiki unacheki kitunguu bulb, kuna kona kile kuna hiki the bigger it's much bigger on the bigger on the outer layers, inakuwa small as you go inside.
On the top side. Mm. Mm. Mm.
So unapata kile kingine kilikuwanga kibigi, so ki experience hikyo kilea, unangoja kile kingine kikuwe tu kama hikyo, haikuangi hivyo. Kuna kalea mpaka kamwisho huko kanakaa tu kadogo tu hivi, lakini part yako bado hiyo kitunguu ni wewe.
Inakuja differently. Kadogo. Eh. Mm. Eh.
Sa unakaa unpeel tu kidogo kidogo, ukienjoy each layer iko na its own content ya mazee.
Ukienjoy each layer. Ah. Each layer ni kama kila every experience.
Yeah, every experience na iko very separate, ndio nasikia inaitwa layer juu iko na border, haijashikana na hiyo layer ingine, haitaitwa double layer.
We enjoy tu every experience venye inakam. Na ni very different. Mm. Kuna place inafika inaisha. Mm. Kweli kweli.
Itakuwa tu layer kienyewe, iko na border na for a purpose, ndio useparate vitu vile zinakam, usianze kuchanganya layer ile ingine na ile ingine.
Mm. Eh. Mm.
Wewe kazi yako zipile up vile zinakam kama layer, ndio utapata mwishowe mazee vitu zimejimulika kizenyewe.
Mm.
Lakini observation yako ndio life yako. Observation bado ndio experience, juu unapatanga saa zingine watu wana experience life lakini hawai observe.
Mm.
So unabaki ile position ya una complain na vitu na receive, sio vitu na observe.
Mm.
Una kafeel au auoni, unacheki.
Eh.
Kuna mtu feel ka life mazee,
Uko hapo hivyo kama the uko kwa hiyo situation unafaa sasa kutoka uiobserve ndio uweze kuianalyze,
hata utatoka uko bado kwa hiyo situation. Situation ndio inajileta.
lakini iangalie from a third person's point of view.
Sa wewe ndio unafaa kuchange perspective ya kuangalia hii kitu ambayo iko tayari.
Bas, perspective. Change your perspective, look at it from a different point of view.
Yeah, change your perspective mazee. Kila kitu furaha ukam na makasiriko, we choice yako ni hiyo.
Mm. Eh. Mm.
Hata ukigongwa na ukienda upigwe ngeta huko nje, hiyo story bado unakuwa lakini ajijengaje?
Mm.
Tuseme umepigwa ngeta, what's the positive side of kupigwa ngeta?
Labda hiyo simu uliibiwa ilikuwa ikuletee madhara, ulikuwa uende uoshe mtu akuja akumade.
Hawezi jua, ndio tunasemanga everything happens with a reason, eh?
Mm.
Kila kitu iko na purpose yake, juu hiyo ndio imekam, sio umeileta, wewe ulikuwa umeplan vitu mzuri mzuri.
Alafu chaos ikakuja,
Kio zikakam, kio zikikam ziulize mmekamaje, mmekamaje, mnataka mnadaiaje, as in sasa tutafanya nini sasa?
mnatakaje? Mm. Eh.
Lakini kio zimekam, zireceive, alafu zimanipulate to your own favor. Juu ndio uko na life, sio hizo kio ziko na life. Wewe ndio una survive the moment.
Wewe ndo una control.
Yeah, wewe ndio una control the moment mazee.
Mm.
So ikikami kupiga kelele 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 kama watu kaa sisi tumeoa.
Hufai kuziacha zikucontrol.
Au mazee, sio discouragement kwa watu kutooa mazee, mafans mkubali.
Mm.
Life lazima kila mtu apigwe ka punishment kake kivyake.
Eh.
Kama unataka kukaa kama monks, we appreciate you mazee, lakini kumbuka Hakuna kuhepa hii life, lazima ukapitie vile kanapitiwa.
Unaweza amua pia. Mm.
So experience hawezi ruka mazee.
Huwezi ruka.
Experience inakuanga ya maana mazee. Pigwa hiyo kiboko ndio usikiange uweze kujudge kitu ishaikufanyikia, sio kitu naonanga we kazi yako ni maobservation tu.
Ikifanyikia wase.
Na ndio ule msanii alisema experience is the best teacher. Kitambo fulani hapo nilikuwa fikiria amekosea kidogo, nikasema maybe experience is not the best teacher, experience of others is the best teacher, not the experience that you experience yourself.
Not your experience.
Eh? Sometimes juu unaweza jipata kwa experience ingine umbumburu uendange ukiendanga hautapa kuwa na ile ma return ticket na kwenda kujiobserve ujue hii lesson ilikuanga hivi, nafaa kuisoma niangalie nijue ni nini naendelea.
Iko ngori.
Lakini ungesoma more from others, unaweza kuwa na tu shortcut ya unaweza kuwa na tu shortcut ule toa kama inaweza fanyikia ule msee inaweza nipata pia mimi.
Iko at a better point.
So ikifanyika hivi inaweza endaje, ule msee aliandoaje, if it was right or wrong, wewe unajua kitu nitabadilisha kama mtu anajiprepare ku face the same scenario. Lakini si ati ni lazima ikufanyikie, ni ile kujipanga kwa life, sababu jui kitu imekuandalia. Mchuzi ndiye anapika kule kwa kitchen mazee, kazi yako tu ni kukula tu.
We ni kuipokea.
Ukipika leo na kachumvi kameongezwa zaidi, unachangamka tu na kapilipili kakianguka huko kote, kama alikuwa katuili anguke kibol kyote huko.
Unachangamka nayo. Iko na pilipili, we cheza nayo, jibambe.
Ambia mdomo eh?
Leo ni kunoma.
Hiyo biology iko huko kwa hiyo mdomo iambie sasa wewe changamka, end of situation, ujuko na ability. Hawezi kuwa ati ni accident ati nimejipata hapo. Handle yourself sasa. Enda ufungulie kila kitu ambao unaweza handle hiyo mauchungu nayo ikuwe kwa uwanja sasa, sio tule tulikuwa tunafungulia tuwili tutatu, fungua yote, lakini inaweza.
Uone venye unaweza ihandle sasa.
But life ni hivyo tu, but one step at a time. Na pia knowledge hutoka kujua kukaa na wasee, sio kujikaa people kujenga sababu
People. Kuna watu wanasemanga watu ndio pesa.
ni pesa bado na pia ndio akili bado.
Watu ndio the main asset inakuanga kwa hii life.
Watu unajua kama saizi ujiulize uko na do? Mi saizi hata sina, labda niko na ngapi? Niko na 10 bob saizi kwa mfuko mazee.
Mimi hata kwa mfuko sina.
Hapo ndio nimefika, hapo ndio nimefika tu leo. Lakini tujiulize leo sasa niko kwa hii life, niko present. Kuna msee mwingine hapa kama prof mwenzangu, kuna wase wako huku down, ukimuuliza pesa ako nao, labda ako na ngiriso kwa pocket tu hivyo.
Mimi imebangaiza.
Hatuongelei hata zile ziko huko mafichoni, ako nazo tu hapo. Ukipata ukianguka na hiyo position yako, we kama mtu ako na shoe, hiyo 10 bob uko nayo, na ule mwingine akuwa na ngiriso, job uko nao kama mtu ako na 10 bob, ni kujua vile ile 100 bob ya ule 100 or 100K ya ule msee itabadilika iingie kwa mfuko yako, hata kama si the large sum, sio yote, some portion of it.
Okay. Some portion of it.
Na ukijua kubeba ma portion portion from everyone, wewe ndio unaziona, na sio kuzitafuta, ziko zinakuanga. Shida ni kuzitransfer from one end to your end.
To your end.
Yeah, zikifika tu kwako sasa, we bado si we ndio ule bilionea tulikuwa tunaongelelea tu.
Wewe ndo ule mzee.
Ni vile haziko na mimi pia, mi ni bilionea mazee, lakini najua nani ako na bilioni zangu na ni nyinyi mafans.
Ni ati hazijafika.
Kwanza hiyo ma subscription mazee, ma subscribe mazee, nyinyi ndio mko na bilioni yangu, so share and subscribe mazee, ndio hiyo maritan ni nini nini nini, na nyinyi mtafute wala wako na zenu, juu mimi najua zangu ziko wapi, ni aje.
Bana, subscribe hapo hivo, follow. Bana. Zikam come through.
Najua mahali zangu ziko, lakini hiyo ndio life, ni kutransfer knowledge with each other.
Kweli, kweli prof.
Juu huwezi survive, huwezi kuwa na hiyo bilioni kama ina wasee wengine, hata ina meaning. It loses meaning if it's not actually something mwingine ana wish to have.
That people value.
Yeah, ana wish to have.
It must have value.
So lazima, na pia ukikaa nao sana pia ina value, juu umeexhaust the period ambayo inaweza kuwa valuable na usage. While it's being used by you, haina value. Usage inakuwa valuable juu kuna wengine wako involved wanaimeza meza. Weka na bilioni yako tuone kama utakula, utatembea ama na nini.
Bila kuitumia.
Lazima upeane, lazima ivunjwe.
Lazima hiyo bilioni ivunjwe ndio ikuwe na value. Value yake inatumiwa kwa kuvunjwa.
Ah, ya.
Kuvunja vunjwa mazee. Ndio na stick na ile ground ile, as in you are the one who owns.
Eh. Kweli.
Aya basi, give it to the others who don't own for you to live that part ambayo hiyo experience yake, value of money actually it's on usage. Sio kuwekwa. Hata ukiwa na bilioni kama leo mazee, rest in peace mzae.
Bana.
Alikuwa na zake bado mazee.
Na sahii ameziacha.
Na sahi ameziacha. Kitu alikuwa anapea value. Na kuna mtu ataipea value vitu vile unapeanga value. Unapata vile unapea value vitu zako, hakuna mtu mwingine. Hata ningekuachia tuseme niko na kitu kaa so moja hapa. Ile value naipea, nikikuachia tuseme sasa nimekuachia by chance, ile value utaipea ama devaluing of it haitatoshana na yangu.
Na yako itakuwa so different.
Na yangu. So itakuwa so ingine kwa maisha ya mtu mwingine. Kitu inasova hata siwezi jua. So mzae, rest in peace mazee. Lakini vitu umeacha mazee, tunakukumbuka na zile vitu ulipea value, na kuna zingine zilitutouch.
Bana, nao alituacha. Zilikuwa mbaya pande yetu.
Kuna zingine hazikututouch. Kuna zingine zilitutouch ingine ma positive vibes, kuna zingine zilitutouch na ma negative vibes, lakini hizo zilikuwa value zetu kulingana vile tulikuwa tunazipick kwako.
Eh.
Lakini you as a value giver, manzi ulipeana value juu watu walipokea kitu uliwapea, whether wali devalue ama wali value, kuna kitu ilikam, na hiyo ilikuwa kitu ya maana, na ndio tuna strive pia kila mtu kwa life kupeana juu it's just a moment, it's just a passing glance.
Wali receive.
Kale kaimba maze.
Ten, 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 ten.
It's just a passing glance. So concentrate na hiyo kitu napeana na kitu napokea, ndio life nayo ikupe shughuli za understanding. Juu saa ile ujielewi mazee, nilikuja kujua hata hapo ndio ma mental issues zinatokelezea.
Usipo understand yourself.
Usipoelewa juu sasa situations hukuwa na situation hazikuulizangi, ni aje uko rada nikwambie. Kuna zinakupata tu nayo nayo.
Zinakupata. Wewe utajua vile utaadapt.
Sasa kama umejipanga ama hujajipanga, shauri yako. Lakini unajua life, it will just happen. When life just happens, you need to receive it from your hand like somebody who was ready for anything.
Anything.
Si mtu alikuwa amejipanga na life hii design, alafu unapata abruptly imechange direction without a notice.
Inakupata side ingine.
And then here you are complaining, mazee life it's not positive on my side. Mazee life inanikalia tu hivi hivi. Life haikukuuliza kama itakupea hata hiyo chance. Imekupata tu. Reaction yako ni vile inakam, reception yako ndio inamata.
Adaptation, utaireceive aje, utaadapt aje to it?
Adaptation mazee, ya utaadapt aje.
Because everyone goes through hell.
Yeah, everyone goes through hell mazee.
Kila mtu anapitianga mambo, but how you come back from like struggles is what differentiates people.
Mazee.
Because kuna people wenye wana recover from setbacks ama downfalls so fast. Like msee kitu ina fail, ana come back stronger soon. Lakini kuna msee anatake hadi a whole year ku come back, mwingine a month, mwingine a day. That's what differentiates people, because no one has a smooth life. It has ups and downs, but how we receive our downs is what differentiates us.
Na hiyo tokana na nini by the way? Hiyo ya kukua, kuna different levels of approach. Kuna mtu anai approach mbio mbio zake, yani ananga stress zake ikikam.
Ni pia experiences zenye amekuwa nazo.
Aha.
Anaweza kuwa amepatana na a lot of disappointments, so ako zile za life iko na disappointments, so I have to put some room for disappointment because it has to come. So you just need to be ready for it and know how to overcome it instead of being downtrodden by the downfall or something of that sort.
By the way, na hapo hapo kuna wengine nao huenda too much. Na ndio tunasema kila kitu ni balance. Juu saa zingine life inaweza kudisappoint ujuange mazema negativity ni part of life. Lakini sasa unajieka kwa ile negativity au hata uonangi mazuri. Mazee unaonanga tu mabaya, unangojanga tu mabaya mpaka kitu kifanyika mzuri uioni. Usema life ni mbaya tu, kwani sasa mnanichekesha.
Hadi we appreciate.
Unanibo juu you are hypocrites, sijui nini, juu unaangalia life from a negative sense. Hiyo ndio ina make meaning, ndio ina make sense to you, lakini sio hivyo.
Eh.
Una relevate, unajua kitu ina offer ni both ends. Ni observation yako ina determine kama hii kitu imekamikua good or bad. Na vile society description, unajua bado tumefunzwa, kuna watu saa zingine ufinywa na waonangi kama ni kufinywa, wanaonanga tu ni life tu ya kawa, ni kitu inajipanga kienyewe, na kumbe sio hivyo. Mazee, life inaweza kuwa wewe ndio umeitegea position ile sio hiyo. Unaweza kuwa unaambiwa sasa leo umeiwahi.
Wewe unadhani umeiwahi, kumbe ndio imekuwahi.
Niliambiwanga story fulani when I used to be, niite religious. Unajua kuna difference. Tutapiga hiyo show by this siku moja tuongee differences za kuwa spiritual na kuwa religious.
Na religious.
Yeah. Those are two different characters.
I think I'm more spiritual.
One is decided by nature, the other is decided by people or, yeah, ideologies za watu, society vile ilijipata.
Circumstances that you've gone through and where you found yourself.
Yeah. Kuna religion ambayo it's a decision of a makeup ya society, na kuna spirituality ambayo it has nothing to do with anyone, ni observation ya what already exists, what already is on the flow. We kazi yako ni kufollow the flow. Hiyo tapiga hiyo show ya the differences na vile imeaffect wasee pia kwa life mazee na decision making zao.
Yeah, religion na Christianity. Eh.
Lakini on the simpler path ni kusema life ikiji unfold, don't take it personal. Ujuanga kale kana unfoldia mwingine somewhere. It's so much replicated. Your situation iko so much replicated all over. Ukiangalia kama ungeulizwa tuko population ya mtu ngapi kwa dunia saizi, tunajipeanga ni 8 billion ama ni 9, kitu kama hiyo hapo hivyo eh.
Eh. Inside tumeongezeka.
Sasa tuseme kama estimation ya 10.
10, tuseme 10 billion.
Tuseme kitu kaa 10 billion, situation inakuface saizi iko already replicated kwa wase wangapi? Haiwezi hesabika. Lakini kitu na face this moment, it's already happening to somebody, to somebody, to somebody, to somebody else somewhere at the same time on the same day.
Numberless.
Na kitu itakuwa happenia the same tomorrow, itahappenia wengine tu the same. So every moment of excitement or every moment of
Disappointment.
disappointment unaiface, it's equal to another situation that is actually happening at the same time na hiyo yako.
At the same time.
So zina happen. So ukijipata na hiyo position ya kuface juu happiness for now, just know that you're not the only happy man in the entire universe. Kuna wengine wamefurahi. Ukijipata na masadness, kuna wengine sijui na
Wengine wako na hadi sadder things that have happened to them than the whatever you're going through.
yeah. So it's not comparable, it's only comparable to you. Lakini it's comparable sababu ina duplicate itself in so many instances everywhere. Lakini ukienda kusema leo mi nimefinywa vidore, mwingine amefinywa kichwa, unajaribu compare story ya vidore na vichwa na ito compare.
Inakuwa impossible.
Lakini unge compare hiyo vidore ulifinywa, kumbuka kuna mwingine alifinywa hizo hizo vidole tu, hakufinywa mahali pengine, hapo hapo aliguzwa tu hapo hapo. Sasa utaelewa life na hiyo position. Lakini ukitaka kutuambia shida zako ziko zinaweza kushinda zetu, mazee ati zako ziko next level.
Nikaa ziko next level.
Unajua nishaipitia hizo mascenario sana. Napatanga msee mazee, labda niko na shida. Naenda kuelezea msee story fulani mazee, leo mazee kimeniumania tu mazee, life yangu haendangi tu poa. Mazee nimekuwa nikifanya hivi nikifanya hivi nikifanya hivi inaenda tu opposite. Lakini unasikiza story saa zile unapeana, uambiwe scenario ya msee mwingine, unasikia yako ni shadow mazee.
Unaangalia ni kama kwenda hosi.
Mazee hata ningenyamaza tu, ni kama kama hiyo kama kwenda OC.
Unaenda hosi, unaumwa na kichwa. Unafika unapata kuna msee amevunjika mguu. Kuna msee hadi amefunganishwa, eh.
Wacha time ushaenda OC upate a live accident ishafanyika, watu ma emergency zinaletwa.
Ndio zinaingizwa. Mi nilikuwa hosi emergency center Kenyatta.
Nishaijipata hiyo scenario mazee. Nishaijipata kwa hiyo scenario.
Unapata na wasee wana bleed.
Ushaipona mazee. Malaria tu imeisha mpaka nikapimwa tena hakuna malaria the following day. Na ulikuwa nayo, haipatikani.
Haipatikani.
Kuona nini?
Mwili imeambiwa switch off that nonsense. Hakuna kitu inakufanyikia. Observation level yako ndio iko down. Kuna vitu zinafanyikia watu kwa hii dunia huwezi handle. Mpaka kichwa yako inaruka tu inakwambia we, weka ile survival mode sasa. Jua sasa hivi ndivyo life iko, hata hakuna kitu inakufanyikia. Much worse is happen, it's actually happening to others.
At this very moment.
And it could be you. Ungesema nini? Ungesema nini kama ni wewe uko kwa hiyo position? Uko hapo na kichwa zako ati unauma umwa na kichwa, na ni kichwa tu iko, haijang'oka. Mwingine ameletwa na kichwa imeng'oka.
Imekatika, imetoka. Eh. Enyewe, when you look at the broader picture, you see like whatever you're going through, it's something little.
Yeah. Yeah.
And everything is happening at the same time.
There's much worse than that, yeah. Yeah.
Kwanza hapo ndio ina canceling story ya time. Time inakwanga illusion. Like we try to lie to ourselves like we are in a different time zone, but someone in the US currently ndio anaamka aanze siku yake.
Yeah. Na tuko mazee.
Sisi siku yetu inaenda kuisha. Unacheki?
Ah.
Lakini this very moment is the same moment enye anayon.
Ane, yeah.
This very ukiza make call ndio anakwambia, "Oh, ndio nimeamka manze, ndio siku inaanza."
Saini mazee.
This fucking moment is whatever is the same moment that they are waking up, that someone is sleeping in Asia, labda China, usiku yake inaenda kufika, ako kwa giza saa hii anapanga panga supper nini nini, this very moment.
Yeah.
So time yenye tunakuwa nayo ni kama tunakuwa tumedanganywa na ka illusion fulani ya kutupea, ya kutuweka tu on toes.
Much of life actually naonanga, if you observe, ungekuwa deep thinkers mazee. Ma deep thinker uangalia life, the only substance of life that we are so much excited nayo, the fabric of life is actually artificial.
We excited about the artificial side of life more than the natural aspect of life,
Sio natural. Yeah. Yeah. We pay more attention to the artificial, our own creations of what we should call what. Lakini tuna devalue the real nature of life.
which is there.
Tukiangalia kwa life, hata hizo umesema saa time ni illusion. It was only created to circumnavigate kwa society vile tuko, tukajijengea na ma timeline za kudeal na different episodes. Sababu hakuna life haikutuambia tunafaa kudeal na usiku aje ama na mchana aje. Si ndio tulijipanga hapo, tunajipanga na hizo matime.
Ulijipata hapa man. Wasi wakatafuta mpango wakafanya fanya mambo yao.
Sasa hiyo ndio nasema ni fabrication zetu za kudeal na hii kitu tumepata. Lakini in its own real sense ni natural tu, inaoka kivyake. It's our own ideology. Ni kama umepata nyumba tu, umepewa karoom. Karoom tu kako hivyo. Umeambiwa sasa kaa kwa hiyo room. Hiyo room tukikupata vile tumekupea, and at some point in life kama bado uko kwa hiyo room, itakuanga so much transformed, sababu you have your own viewership of how you want to see that room appear. Utaiweka madeko kiwewe, useme mpaka hii color siitaki, ama hii switch inafaa kuwa pale ama nini, utaipanga kiprogram yako. So it's not about the room, it's about you. Wewe ndio unapanga hiyo life, lakini room already exists.
Yeah.
Life already ina exist.
Room iko.
Wewe ndio unaipangia vile utaideko, vile nini utang'oa, utaamua hii time ya kulala ni saa hii, itakaa wapi.
Itakaa wapi?
Hiyo ndio life. So haimaanishi life ni si tulijidefainia on the protocols that we agreed, or those who came before us walidesigned on our behalf.
Na pia from a point that the matrix created for us to view life.
Yeah. Na ndio nasema ilitokana na wale walikam before us.
Because pia tunaweza view from a point of there's no limitation.
Juu walitunyima ile chance ya kuwa na wazimu zetu. Juu inazitanga wazimu zao mazee. Juu sasa unapata life vile ili unveil to them na whatever limited ideas they had at that moment walizimake legit mpaka zinatumiwa na post generational generations. Unapata generations zingine zilikam bado zinatumia zile maformula za 100 years back or 1000 years back. Juu ya nini? Watu waliamua hii ndio formula. Na hakutupea chance ile ya kukuwa na wazimu tu kama watu amua, wacha leo hata nione usiku kama mchana, ama wacha niamue tu saa 6 ndio saa 1.
Acha nijipange.
Kivyako tu, ya ujipange tu na system vile juu inajiofa. The moment that you kuna sunrise na sunset, it's not a decision of a clock that was made by man. Ni a natural occurrence. Vile utadeal na hiyo situation, if it rises then I rise, or if it rises then I go deep.
Natural phenomena.
That's your decision to make.
It's your own decision to make.
Lakini society kuna wale walikam before us wakatuambia system iko hivi, kakirise una rise, kakidumu na doom. Ah, ni aje?
Tukakontroliwa, hapo ndio control ilicome through.
Tukakontroliwa mazee, lakini hauko limited to that ability. Unge observe life in those, ndio nilikuwa nasema ma deep thinker waangalia life, kila kitu kwanga in most cases it's an illusion, juu ni kitu ilipangwa on behalf of you, but that's not how nature ilikupanga.
It's supposed to be.
Yeah, nature ikupanga hivyo. Nature ikuambia ukulange lunch saa 6. Nature ikuambia kuna dinner, breakfast na all those unnecessary protocols tumejiekea.
We dish ukisikia njaa, kwani iko nini?
Kwani njaa hata kwanza, hata njaa saa zingine ni imaginary. Juu nakumbuka watu wanafaa kukula saa hizo ndio unaanza kuimagine, ah, by the way, nasikiaje?
Illusion. But hata mimi na sijadishi.
Nani alikuuliza ujiulize hizo swali? Tumbo ndio inafaa kuambia hata saa hizi niko empty mazee.
Niko empty. Ni pumping.
Lakini saa zingine unaulizanga tumbo ni aje, uko empty ama uko sawa? Unajituma kwa tumbo ambayo inafaa kujituma yenyewe. Hiyo ndio life watu tumefunzwa, lakini still hata kama iko so much choreographed na wase fulani, a class of people who think what is important and what is not supposed to be important on behalf of others.
Bana.
The majority, by the way, ndio tunaita the others, but the few decide on behalf of the others.
Of the others.
Lakini hiyo ndio life. Kazi yetu ni vile inakaa ndio tunaanguka tu nao.
Tunaitake tu venye inakam. Lakini pia tunafaa ku get away from that cocoon ya kukontroliwa.
Yeah.
Because when you realize that all these things are illusions, you'll have a nice way to take life. Like knowing that you can create, like we are all creators. You can do something that someone else has not done and it can come to life. Like knowing that you have that potential and going for it. It's not just knowing, like how far can you go to get what you want?
Na kutobelieve hizo.
It's not about what you want. Like what extremes are you willing to go to get it?
Yeah.
If you're willing to go such extremes, then get it. Go. Because if you go, you'll get it.
Na unajua sasa, unajua hiyo decision ya watu kuwa wali make position zile zinafaa kufuatwa ndio zimekulimit kwa position zozote zina exist. What exists hata ijajulikana. We ni kazi yako kutuonyesha.
Lakini zenye umeonyeshwa ndio zinakufunga, unaona, hii tu ndio inakuanga, hii ndio inakuanga.
Mbona watu wale tunaongeanga juu yao saizi hata wa leo ni wale walidiscover kitu? Kwani kuna kitu walijenga?
Enyewe he discovered sijui ni mamedi.
Akina Aristotle na philosophy zao, akina Archimedes na whatever. All the people that we talk about that made scientific mileage to us, only walikuanga tu observant for the protocol of life in offer, not what they offered.
Hadi alinotice sijui hapo likianguka.
Yeah.
Kwani ilikuwa mara ya kwanza hapo lilianguka?
Maze.
Ni ati tu aliangalia akashangaa, nani aje inaanguka?
Ni kitu imekuwa ikifanyika.
Si ati ilifanyika mara ya kwanza hiyo time.
So yeye ndiye alikuwa kwanza kuobserve in a different routine.
Aka put so much meaning to it that it came to life now.
Yeah. Na he was just a guy doing his thing. Mbona huwezi fanya yako kesho pia uone the same fruit ikianguka, uone kitu ingine akuona.
Ujipangie yako gravity yako.
We pia udiscover, sio kama sio gravity, utadiscover kitu ingine mazee. Kama sio gravity ujue kuna life from a different perspective, na hii kutokanga juu zikiendanga chini. Labda hiyo pull of gravity ama nini, hiyo ndio Aristotle alikuwa amepay attention to na kai discover, but he did not build that idea.
Akaileta.
It's just an idea that was existing already kabla hata ya kuwe yakajua tuangalie hapa. Saka tuita si wote, hebu kamini muangalie hapa, na ni kitu tumekuwa tukiangalia lakini hatuku make sense out of it.
Ati kuna gravity, kuna vitu zuanguka na hazirudingi juu.
Ati.
Si ni hivyo ndio kumekuanga mzee. Watu walikuwa na medi.
Na sasa ukiamua leo, wacha tatu tusiangalie gravity, wacha tuangaliange attitude. Attitude bado ushuka na upanda. So unaangalia kuna mambo zi utoka juu na zikienda chini. Lakini in rare cases do we have things coming from bottom going up.
Going up apart from like our president's motto, bottom up.
Ah, yeah. Hizi ndio tunaita artificial ama ni aje?
Hizo ndio artificial.
Ndio tunasema tunajijengea dunia na dunia imejijenga.
Kuna laws of nature, and when you move in accordance ama in alignment to the laws of nature, vitu zita align.
Cheki, yeah. Vitu zikitokanga juu zikienda down. Yeah. Sasa ni kazi yako kujianalyze na nature.
Like the sun rises from the east, sets on the west. Hiyo ni kitu ita happen hivyo every single time.
And never will it change. Yeah.
Kitu ita change sio hiyo jua.
Mambo ya duality.
Unajua kitu naweza change hapo? Niwe kuangalia jua, hiyo east yako naita west. Seme saa kutoka leo macho yangu itakuwa hii ndio west yangu sasa.
Hii ndio naita. Ni wewe kugeuka fala.
Sasa jua itakuwa ina set west,
Ina set west, ina set east, ina amkia west.
ina nini west.
Wewe ndio unaangalia hivi unaziita different.
Yeah, ni session yako ya nini. It doesn't have to be like hiyo story ulipoa ndio hiyo. Jua ibadiliki, si ndio tutabadilika. Juu at the end of the day setting yako ndio inakuamulia life utai approach from which angle.
Setting yako ndio ina change change.
Yeah, una approach from which angle. You don't even have to exist na protocol ulipoa na dunia. Ati tukafurahie juu tunafaa ku sherehe ni nini? Ungeulizwa sherehe ni nini? What is to be happy?
Sherehe ni a way of people getting away from normalcy.
Eh? Ningesema ni kujaribu kuexcite your part of being to put not really, unajua tumejidivide into matters of work, seriousness na vitu kama familia. Kuna vitu tumepea more of like time that should be shared with others and time that should be shared with our individual and nini pursuits. Vitu na pasuki wewe zikuwa this personal na iwezi ati kuwa na reward. Zile zingine tunajitanga, nasemanga kitu yote nafanya bila much of the rewards ni dopamine. Hiyo ni fun, hiyo ni sherehe.
Tuko na dopamine. Niko na hiyo dopamine rush.
Yeah, kitu ina excite my dopamine rush ama hiyo ndio naitanga sherehe. It doesn't have to be materialistic or anything. Lakini kitu ina raise hiyo dopamine yangu, at least una observe life from an excitement point, ina kuentertain. Ushaangalia hata miti saa zingine na kuchezea. Eh? Ama watu fulani walikuwa na kuboa wameanza, unakanga tu mfani wewe.
Venye inaendaenda.
Nimeanza kuangalia the exciting part of that nature ambayo ina exist already. Huu una charge dopamine zangu sababu ndio zinajaribu kujaribu kutafuta fun vile zitasortiwa out. Juu they have to be satisfied.
Yeah.
Lakini ukiangalia watu wengi wanao ile the material part of the offering ndio wanaipea more sense. Juu saa sherehe, it's not about, or rather happiness, it's not about vile unajiambia this is the material presence of happiness.
Happiness.
Haiko, ni kitu ya exist, is imaginary. Na imagination yako ndio ina set the path na ndio ina set the variation ama lack of the same.
But it's within.
So ukijiset variation yako inaangalia tu vitu hivi hivi, mazee, hiyo happiness now itakuwa delusional.
Hautapata hiyo happiness. Lakini pia naweza sema happiness ina come from within.
Yeah, it's within you.
Like unaweza jiambia mimi nadai ganji ndo nikuwe fiti nibambike.
Sasa ni manipulation yako.
Upate hizo millions lakini bado unapata uko sad. Reason being,
Sio hata unaongea vitu practical juu sasa sio si ati tunauliza ati hiyo ganji. Jiulize watu wako na ganji, mbona bado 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 wanakang'ang'ana?
Bado wana chase something.
Mbona they are always setting, yeah, they are always chasing something, because life is all about chasing. It's not about actually achievement. Nasemanga life is a journey, it's not a destination.
It's all about the journey, the experiences.
Yeah, it's not a destination that you reach and now that you think now you are in life. Life should always be a journey that you never reach. You only reach when you exit.
Continuously happening. You reach when you exit.
Yeah, hiyo ndio inaitangwa destination sasa. Umefika saa destination ya life ni kuexit.
Na kila mtu atafika hapo.
Lakini living life ni hiyo journey. The moment you are actually moving with moments zikichange, ile mto ilikuwa pale umepita, haiko tena, ni miti sasa, ama saizi ni mchanga ama ni nini, hiyo ndio life. Sibaki tu pale kwa mto kama ndio ilikuwa destination yako. Ni kama wewe ndio umeamua life ishie tu hapa, and it has much more to offer to you. Juu life is more of a journey, not a destination.
Because pia sisi we are like spiritual beings having a human experience. We are here to experience what humans can experience.
Yeah. A moment of life ambayo inafaa kuwa transition to maybe something else.
Something greater.
Yeah.
So we should be open to experience like the highs and the lows. Like you should be open to experience all kinds of emotions. Be ready to be happy, be ready to be sad, because that's what life is.
And that's what it offers. And you,
And when you experience it, you'll know how it feels to be sad, how it feels to lose someone, how it feels to win, How it feels, and that's how you'll know what to chase, because you'll feel like winning feels good, so I want to win more.
Ah, all I want to stick to that moment. Hawezi stagnate. Ati sasa nimekuwa ule msee. Sasa ndio unataka kustick hiyo moment.
And it keeps on moving.
The moment ushai achieve, it's gone. Ushapita hiyo mwamba, ushapita hiyo miti, ushapita hiyo mto.
Fuck you. Ukisema unataka kupata hii uipate, ushai achieve.
It's already done. Life is already moving. Sasa wewe ndio umove, unataka kustick to those small small moments. Okay, it's worth it to celebrate your small small successes, sababu hakunanga ile ati the epitome of achievements, hakunanga kitu kaa hiyo.
But
Even the billionaires in this world can tell you that they will never achieve a moment wanasema sasa hiyo roho yangu imekuwa ile satisfied.
Amefika.
Hakuna moment kaa hizo.
Kuna hiyo satisfaction point.
It's a walk, it's a journey, and every moment it's worth it. Ukipita tu one position, sema alhamdulillahi, heha kabisa, unafurahia hiyo position sababu menye nishakapitia, nime experience, so I had a time for this moment.
Alhamdulillahi. Nishai achieve.
Hata saizi ningekuwa siko, I earned that moment. Umeiachieve already, so you are an achiever as far as you are still alive, sababu kuna moment una experience while you're still alive.
So you should be open to achieving. 'Cause ukijifungia useme mimi hata nimeboeka, nimechoka, sijui nini.
Yeah, mazee.
You should be open.
Unaboeka nini na bado uko maisha? Ikiboeka nawe ndio itaboeka nawe na ikutoe, ikutoe, ikutoe.
Ikuweke chini, ikulandishe. Wewe umetosheka na experiences zangu, tulia.
Lakini ukiamka tu asubuhi hivi ujipate bado niko, life haijamalizana na wewe. Hebu jipe shughuli.
Be open-minded, be ready to experience life as it comes.
Yeah, as it comes, mazee.
Sadly, happily, happiness kwanza ina come from within. Wewe kuwa happy na kuwa alive. Amka tu, appreciate the little things.
Yeah,
Unacheki? Furahia uko alive. Wewe una breathe okay. Unasimama, kwanza ukitest miguu unasikia uko fiti, uko na data, uko na food, uko na breko.
ndio hiyo.
Amka, furahia.
Na tena umaximize hizo moments.
Be open to experience your life.
The more you open minded, the more una expound hizo moments za happiness, na vile unazibia zile zingine zinakuwa disappointing, sababu life is not about what it offers you, it's how you deal with what you have been offered. Inaweza kuwa imekam tu hivi, So ikikam tu poa, unaiabsorb tu vile imekam.
It's how you deal with what has come to your way. Unaichukua venye imekam.
Ukichukua tu vibaya, hizo moments are stick around with you, stick around with you, alafu we utakwanga ule msee yenyewe life haimbambangi, ni kama ulizaliwa timing, ungengoja zako basi, ungengoja ma future issues zijisote.
Utoke hizo matime.
Kuna msee alikuwa ananiambia, tulikuwa tunaongea juu ya historia la life, kuna watu wanajaribu saizi ku live much more than what the natural world offers. Kuna watu saizi wameanza, the scientific community wameanza ku come up with ways to extend life beyond what is actually achievable.
Life. The normal.
Kuna watu wanafanya ma experiments za juu za kufreeze life. Unaweza jifreeze uamke much, much maybe later, maybe 100 years from now. Ukuwe in that moment, the problems that you're suffering now, they will have already found solution at that time, that period of time. So ukiziamka zitakuwa shida zako. Tuseme kama saizi tuko na makansa, tuko na maukimwi saizi, hizo zitakuwa shida za the future diseases.
Dhati dhati.
Hizo zitakuwa maybe from 100 years now, zitakuwa hizo ni extinct stories, hata zi survive. Sasa ukiamka hiyo matime, hizo shida uko nazo saizi hazitakuwa shida za hiyo generation, but still remember you still have a problem to deal with as at that time, na utakuwa maybe more equipped to handle that position as it should be handled hiyo time. So still life itakuwa eliminate juu haikuwa na need ya wewe, au hata ukifreeze haitakuwa na need na wewe, hata hewa itakuwa ina breathe hiyo time labda itakuwa detrimental to you.
Yako. Hautaweza hadi kusort, itakuwa inauzwa hadi.
Hautakuwa umeadapt, your biology will not adapt to the air that maybe itakuwa ina exist hizo matime. So no matter how much, yeah,
Life comes your way, you just have to take it how it comes.
take it and let it be, na usiache kuifreeze ama kuiongezea ma moments. Kuna wengine bado wana change the biology system.
Enjoy what you have, maximize it.
Enjoy what you have. You can't run away from this shit, man.
No one is getting out of here alive.
It's on you, man. Yeah, no one is getting out of here alive. Kuna mse kwanza alinipea hiyo quote ya aliniambia, "Don't get too serious in life," ama usikuwe na hiyo seriousness in life.
That's the sad part. Oh.
Don't take too matters into serious position, sababu you never escape this life alive. You're not getting out of this thing alive, so don't be too serious about it.
You'll get out of here breathless.
Yeah, enjoy the moment while it lasts.
Enjoy it.
Enjoy it. Na hiyo itatujenga.
Because life, you only live once.
Yeah, we only live on and we still live on.
Bana.
Nayo nayo.
Kumbuka kusubscribe. We'll bring Prof back.
We are always here na tuko na more to offer, more to come, lakini stay tuned.
Bana. Bana. The Buzz Podcast.
Ndio, yeah.